Mtazamaji, maafisa wa DCI wanamzuilia mshukiwa mmoja anayetuhumiwa kumuua naibu mwalimu mkuu na ambaye pia ni mhubiri wa kanisa la PEFA katika kijiji cha Gacharange, Kuresoi Kaskazini.
Na mtazamaji, hayo yakiarifiwa ni kwamba kuwa Simon Too alivamiwa nje ya makao yake alipokuwa akielekea nyumbani mwendo wa saa 11 jioni, anavyoarifu mwanahabari wetu Bat Mwakasau.
Haijamwingia akilini mkewe Simon Too jinsi alivyompoteza mumewe mpendwa. Anto anasema kuwa mumewe hakuwa na ugomvi wowote na mtu na alikuwa mpenda familia yake licha ya mshukiwa kutofautiana naye.
Nikamuuliza kuna mtu umemwona hapa? Akaniambia hapana. Kumaliza tu kusema hapana, akatokea tu kwa mahindi kama amemdunga.
Inadaiwa mshukiwa alifanya kitendo hicho ili kulipiza kisasi kwenye madai ya marehemu kuwa na uhusiano wa kimapenzi na mkewe.
Alikuwa anasema ati mzee wangu walikuwa ameshikana na bibi yake, na akaguzia akasema ni Pastor Too. Pastor Too wawili, alisema tu Pastor Too wawili. Halafu akasema ni mwalimu, ni mwalimu. Sasa mimi nikastuka sababu nilikuwa nimesikia maneno kama hayo, lakini haikuwa mzee wangu.
Kulingana na majirani, mshukiwa Peter Korir anadaiwa kuwa katika mzozo wa kifamilia na mkewe kabla ya kuachana miezi 3 iliyopita.
Hakuwa kijana mwenye huwa anaharibu maisha yake. Ingawa kunywa ilikuwa ni kawaida, hata ndio ilifanya isababisha yeye afutwe kazi.
Kwa njia ya simu, chifu wa eneo hilo John Macharia alithibitisha kisa na kusema kuwa polisi walifika na kumnusuru mshukiwa aliyekuwa amekamatwa na kupigwa na wanakijiji. Mwili wa mwenda zake ulipelekwa kwenye hifadhi ya maiti ya Molo, uchunguzi ukiendelea. Bat Mokasau, NTV.